Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ambayo umeshamuomba Mungu kwa ujumla? Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kumwambia Mungu na kumwomba Mungu jambo kwa ujumla. Humwambii Mungu kwamba ninahitaji hiki, ninahitaji kile, na ukinitendea nitafanya hivi. Tazama baba huyu mwenye mtoto aliyekuwa bubu. Kwanza alienda kwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwa wanafunzi wa Yesu. Unaenda kwa mchungaji wako, unaenda kwa mtumishi yoyote, unaona hawezi, unaishia hapo. Ng'ang'ana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'anie Mungu. Ukiona limeshindikana kwa huyu, usiseme haiwezekani tena. Huyo naye ni mwanadamu tu, lazima amuulize Mungu katika kutenda. Haleluya. Tuna nguvu tunazotembea nazo. Mungu akiweka imani kwako, haijalishi una tatizo kubwa kiasi gani, hutamsubiri mchungaji wako aseme jambo juu yako, utasema moja kwa moja na Mungu. Baba huyu mwenye mtoto bubu alivyoenda kwa wanafunzi wake akaona hawawezi, hakukata tamaa, akamtafuta Yesu, akamwendea Yesu na kumwambia. Tazama alivyokuwa akieleza kwamba huyu mwanangu ana pepo. Si pepo tu la kuanguka, si kuanguka tu, linamwangusha katika moto na maji, tena akianguka anagaagaa na kutoa povu. Haleluya! Alikuwa specific, alikuwa wazi kwa Mungu. Ninahitaji hiki, ninahitaji hiki kwa sababu hii. Lakini watu wengi sasa tunamuomba Mungu kwa nguvu moja, unamuomba Mungu kwa neno moja, na asipotenda unaanza kulalamika. Haleluya! Kuwa wazi kwa Mungu, mueleze shida zako zote. Akamwambia baba huyu, mleteni kwangu. Haleluya. Peleka uhitaji wako kwa Mungu, usimwekee Mungu mipaka. Naye baba huyu aliamua kufunguka, aliamua kufunguka kwa Yesu. Haleluya. Ninakwambia leo na kutangazia Roho Mtakatifu akutumie ukafungue mambo yako yote kwa Yesu, ili naye akatende kwa nafasi ndani yako. Haleluya.